Msanii Diamond Platnumz anatisha kinoma noma. Diamond ndo msanii pekee kutoka Afrika Mashariki ambaye anaitetemesha Nigeria, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi na kuibua maswali, imekuwaje kuwaje Diamond Platnumz akaenda kutamba kwenye nchi ya Nigeria, ni nchi ambayo inatoa majiant wa muziki wanaoitetemesha dunia kwa sasa. Na hapa tunawazungumzia wasanii kama wakina BURNA Boy, wakina WIZKID, wakina Davido, wakina Rema, wakina Asake na wengineo. Lakini Diamond Platnumz amefanikiwa kupenya na kuwa stori kubwa kule nchini Nigeria. Ni kitu ambacho kinashangaza kidogo. Sasa ngoja nikupe stori kamili kuhusiana na hii taarifa ambayo nimekuandalia. Hakika Diamond Platnumz sio wa kumchukulia poa, japokuwa Waswahili wanasema kwamba nabii hakubaliki kwao. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Kama nilivyokuambia hapo awali, Waswahili wanasema kwamba siku zote nabii akubaliki sana kwao. Ndicho kitu ambacho kinamkuta Diamond Platnumz kwa hapa Tanzania. Kuna watu wengine hawamkubali kabisa na wanaamini kwamba ni msanii ambaye wa kawaida sana, na wanawaweka wasanii wao na kumshindanisha na Diamond Platnumz, kitu ambacho kwa huko nje kipo tofauti kabisa. Diamond Platnumz kule nchini Nigeria wanamwangalia kama ni msanii hatari zaidi anayekuja kwa kasi, na kama unavyojua nchini Nigeria huwa ni wa mimi, yani ni wa binafsi, wanaangalia zaidi vya kwao kuliko vya wengine, wanaanza wao kwanza na vingine ndio vinafuata, yani wanajali wasanii wao zaidi, ndipo wasanii wengine wanafuata kwa kuwapa priority. Sasa Diamond Platnumz amekuwa ndo mwiba wao mkubwa na ndiye msanii pekee kutoka Afrika Mashariki anayeweza kufanya kitu na kutrendi kwenye nchi yao, jambo ambalo sio rahisi kabisa kutokea kule nchini Nigeria. Sasa mashabiki pamoja na wadau wa muziki kule nchini Nigeria walishamtupia shutuma nzito Diamond Platnumz mara kadhaa na kusema kwamba msanii huyo ni kweli anafanya vizuri na anakuja kwa kasi, lakini anakuwa mkubwa kwa sababu anaiga ngoma za wasanii wa Nigeria. Hizo zote ni propaganda ambazo zimetengenezwa ili kuweza kumkata mabawa Diamond Platnumz na kumpunguza kasi. Lakini Diamond Platnumz alipohojiwa alisema kwamba yeye havunjiki moyo wala hasikilizi maneno ya watu, kwa sababu maneno hata hapa nyumbani anasemwa, lakini hasikilizi, anachapa mwendo kila kukicha. Kwa hiyo wa Nigeria wanamtengenezea propaganda ili kuweza kumshusha kimuziki au kumkatisha tamaa na kumtoa kwenye reli ambayo yeye ameamua kuongozana nayo. Sasa shutuma hizo zimekuwa ni nyingi sana, lakini cha ajabu ni kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya tukio Tanzania na likaenda kuwa trendi kubwa sana kule nchini Nigeria. Mfano mzuri hapa juzi kati alivyoporwa kofia, story hiyo ilienda mpaka nchini Nigeria na ilijadiliwa kinoma noma. Lakini pia baadhi ya ngoma ambazo ameachia na wasanii kutoka nchini Nigeria zilivunja rekodi na kushika namba 1 kule nchini Nigeria, kitu ambacho kilikuwa ni surprise kubwa sana kwa wadau wa muziki, lakini pia na mashabiki wa kule nchini Nigeria, na kujiuliza kwamba huyu mtu ni nani. Kitu ambacho Diamond Platnumz amefanikiwa ni kuwatikisa kule nchini Nigeria, kwa sababu wale ndio wanaoangaliwa zaidi duniani, yani mastaa wakubwa kutoka nchini Marekani na sehemu zingine duniani. Wanapoiangalia Afrika, basi kwenye muziki wanaiangalia Nigeria kwanza, kwa sababu pale ndo wametoka majiant wakubwa kwenye muziki. Na ukiangalia wakina WIZKID, wakina Davido, wakina Asake, wakina Rema wamefanikiwa kupiga show kwenye maarena makubwa ambayo yanajaza watu wengi na wanaingiza mkwanja mrefu kinoma noma, lakini pia ngoma zao nyingi zimekuwa hit dunia nzima, watu wamekuwa wakizicheza. Kwa hiyo Diamond Platnumz kufanikiwa kupenya kwenye nchi kama ile, hakika anafanya kazi kubwa kinoma noma. Sawa, story hapa mimi nimekuletea, dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniandikie maoni yako alafu mimi nitayapitia kwa uzuri kabisa. Lakini pia usisahau kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambapo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Kwa wale ambao ungependa kunitumia ujumbe wa moja kwa moja na niwajibu, basi kupitia akaunti yangu ya Instagram pale unaweza kunifata DM pale ukanitumia ujumbe wako, aidha una dukuduku na maoni, una ushauri, mimi nitakujibu pasi na shaka. Bye bye.